Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. An amiri lmuminina Abi Hafsa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa kiongozi wa waumini Baba Hafsa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema innamal a'mal binniyati, kwa hakika si vinginevyo kila matendo hulipwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mmoja atalipwa kulingamana na alilolikusudia. Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, kwa yeyote atakayehama kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, malipo ya kuhama kwake yatakuwa kwa ajili ya Allah na mtume. Waman kana hijratuhu lidunya yusibuha, na atakayehama kwa ajili ya dunia ataipata dunia hiyo. Au imraatin yunkihuha, au atakayehama kwa ajili ya mwanamke basi atamuoa mwanamke huyo. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi malipo ya kuhama kwake yatakuwa kwa lile lililomfanya kuhama kwalo. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi katika nia zetu, tuweke nia yenye kuwa na malengo madhubuti ili tuweze kulipwa matendo yaliyokuwa ya kheri kulingana na nia tutakazokuwa tumeziweka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lingine la kujifunza, nia mahala pake ni moyoni. Hadithi hii inatueleza kuwa mtu atakapoweka nia ya kuhamia kwa jambo fulani ndivyo atakavyopata malipo ya jambo hilo. Unaweza ukatangaza nia yako hadharani kuwa nahama kwa ajili ya Allah au kitu fulani chenye heri ndani yake, lakini nia yako ikawa si kwa lile ulilolikusudia. Hivyo tujitahidi tunapotoa nia zetu ziwe ni nia zilizotoka katika nyoyo zetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.